Taarifa zilizopo kwa sasa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ujio wa Elie Mpanzu, mchezaji wa kimataifa wa Kongo alikuwa anachezea AS Vita, ambapo Mpanzu anarejea kwenye vichwa vya habari vya Simba Sports na baada ya ujio wake nchini, huku meneja idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally akithibitisha kwamba ni kweli mchezaji huyo yuko nchini, ila hajasema kama amemsajili au la. Imeongeza uvumi kwamba mchezaji huyo tayari amewasili Simba Sports. Taarifa za kutoka chanzo cha kuaminika ambapo zimeandikwa na mwandishi wa habari na mchambuzi wa soka Ansi Rafael kutoka Crown Media Group ameandika hivi: Transfer News Live, Elie Mpanzu is near a done deal. Kama nilivyoripoti mapema wiki hii, Elie Mpanzu atavaa jezi nyekundu. Tayari makubaliano binafsi yamefikiwa. Simba wametoa dola 200,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 544 kama signing on fee. Pia Mpanzu atalipwa mshahara wa dola 10,000 sawa na shilingi milioni 27 za Kitanzania kwa mwezi. Mpanzu hakuwa kwenye mipango ya Yanga wala hakufanya mazungumzo na Yanga. Mpanzu anatarajiwa kutumikia Simba kwenye hatua ya makundi ya CAF Confederation Cup kama watafanikiwa kuwaondoa Al Hilal Tripoli. Ikumbukwe kaka yake Mpanzu alitua nchini mapema wiki hii kuweka mazingira sawa. Hiyo ndio taarifa inayosomeka, lakini ukweli ni kwamba Elie Mpanzu yuko nchini kwa sababu Ahmed Ally amethibitisha hilo kupitia Crown FM muda mchache uliopita. Kwa hiyo inasemekana amekuja kumaliza dili na inatajwa kwamba atasaini mkataba wa miaka 3 na ataungana na timu moja kwa moja kwa sababu sasa hivi ni free agent, hivyo ataungana na timu kwa ajili ya kujiweka sawa akisubiri dirisha dogo la Januari kufunguliwa. Hizo ni tetesi tu, lakini tunaamini Simba Sports watathibitisha muda sio mrefu. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwendo, producer wangu ni Edwin TZA.